Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Yasinta Elias, ninaabudu katika kanisa la Golgotha Intercessor. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa fadhili, ninamshukuru Mungu kwa kibali, ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu, ninamshukuru Mungu kwa huruma na uaminifu wake. Leo imempendeza tuweze kuongea maneno machache. Kuna siku niliongelea habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo na ufalme wa mbinguni. Na leo naomba tuongelee kwa uchache habari za ufalme wa mbinguni. Tuongelee kwa uchache habari za ufalme wa Mungu. Tuliongelea kipindi kilichopita ufalme wa Kristo, bali leo naomba tuongelee ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa Kristo. Ufalme wa mbinguni, yani tunaweza kusema kwamba falme zote mmiliki mkuu ni Mungu. Falme zote, ule mji wote wa mbinguni, ule mji wote wa Mungu, ule mji wote wa Kristo, mmiliki, yani misingi ya ulimwengu aliyeianzisha kwamba ulimwengu uwepo, mbingu iwepo, Mungu ndio aliyeianzisha. Lakini akamrithisha Bwana Yesu. Sasa tukiongelea habari za ufalme wa mbinguni, tukiongelea ufalme wa Mungu, tukiongelea ufalme wa Kristo, sasa tunatenganisha madaraja kwamba la ufalme wa Kristo analisimamia zaidi Kristo, la ufalme wa mbinguni analisimamia zaidi Kristo na Mungu, la ufalme wa Mungu analisimamia zaidi Mungu. Nadhani umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninasema ufalme wote wa mbinguni, mmiliki mkuu, mbingu yote ni mali ya Bwana. Mbingu ni mali ya Bwana Mungu. Baada ya kuifanya mbingu na kila kitu, lakini akamrithisha Yesu, akampa Yesu mamlaka, akampa Yesu kibali kwamba kwenye huo ufalme wa mbinguni, bado narudia kusema kwamba ni sawa na mtu anao mji, lakini anampa sehemu kijana wake na kwamba hapa jenga wewe, ishi hapa. Kijana hata akija na wageni wake anasema hawa ni wageni wangu, anaenda nao kwenye nyumba yake. Na baba akiwa na wageni wake anaenda nao kwenye nyumba yake. Ingawa huyu mtoto anaweza akaenda nyumbani kwa baba na akachukua vinywaji, akachukua vyakula, akaleta kwake. Na anaweza baba akahitaji akamwambia, huko kwako kuna juisi, kuna matunda, leta huku nina wageni. Lakini kila mmoja ana himaya yake, lakini kwenye ule mji wa baba. Kwa hiyo Mungu ndiyo founder wa vitu vyote, lakini alimrithisha Bwana Yesu, akampa makao. Na ndiyo maana Bwana Yesu akasema, na kwenda kwa Baba kuandalia makao. Nyumbani mwa Baba makao ni mengi, kwamba naye Yesu anayo makao yake. Na mbinguni kuna ofisi kadhalika. Iko ofisi ya Mungu Baba, iko ofisi ya Mungu Mwana, iko ofisi ya Roho Mtakatifu. Na hivyo tutakuja kuviongelea. Lakini kwa leo naomba tuongelee ufalme wa Mungu. Mpendwa, jizoeze kusoma Biblia na uwe unaelewa neno kwa neno. Na maneno ya ufalme wa Mungu na wa Kristo yameongelewa kidogo sana, lakini ufalme wa mbinguni ndio imeongelewa mara nyingi, kwamba ufalme wa mbinguni kama juya, ufalme wa mbinguni kama punje ya haradali, ufalme wa mbinguni kama chachu. Yani ufalme wa mbinguni umeongelewa mara nyingi. Kwa nini umeongelewa mara nyingi? Ni kama unasema kwamba jamani, watu wote ni vizuri wajue kusoma na kuandika, kwamba kuliko uwe mbumbumbu kabisa ujue kusoma basi na kuandika. Sasa utakapokuwa umeendelea, sasa wewe ndio unafanya bidii kwamba niingie ufalme wa mbinguni au niingie ufalme wa Kristo. Sasa hiyo ni juhudi yako. Kuna baadhi ya watu ambao wanafika mahali anakuambia kwamba yani mimi mbinguni ili mradi tu nisiende jehanamu, lakini niingie hata huo ufalme wa mbinguni. Sasa kwenye ufalme wa mbinguni Biblia inasema kwamba yeye mamlaka aliyo nayo Na utawala alio nao atampa mwanaye ndio ahukumu. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba japo ni mali ya baba, lakini atampa mwanaye kwamba wewe simamia, wahukumu hawa watu, fanya hukumu wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukisoma kwenye Ufunuo utakutana nayo maneno kwamba watu watahukumiwa sawasawa na matendo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Mauti na kuzimu itawatoa na bahari itawatoa, watahukumiwa sawasawa na matendo yaliyoandikwa kwenye vitabu. Lakini wa ufalme wa Mungu, wa ufalme wa Kristo, Biblia inasema wamepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unaona, ni vitu viwili tofauti. Jaribu kufuatilia kwamba hawa wamepita, kwamba hawahukumiwi, hawapiti kwenye hukumu. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo anasema dhambi za watu wengine zi dhahiri, zimetangulia hukumuni, na wengine zinafuatana nao, kwamba huyu dhambi zake zilishahukumiwa. Ndio wale ambao Biblia inasema kwamba heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi, maana dhambi ilishakuhukumiwa, haitamfuata. Lakini yule anayefuatana naye, uliiba na mzigo wa dhambi unakufuata, ulipokea rushwa na mzigo wa dhambi unakufuata. Lakini kuna wengine zilikwisha hukumiwa, kwa hiyo anafika pale yeye hana hatia. Bwana Yesu atusaidie tufike mahali tuuchambue na kuutambua ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo. Na ufalme wa Kristo kuna walioalikwa, kwamba heri walioalikwa kwenye harusi ya mwana kondoo, heri walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. Sehemu nyingine wanasema kwamba harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Sehemu nyingine anasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Mungu akitusaidia tukaelewa, tutaishi kutokana na tunavyotaka, kwamba mimi nataka nisafiri first class, second class au third. Wewe ndo unayechagua, kwamba hata kama ulikuwa unastahili kusafiri first class, lakini kama sifa vigezo vimepungua, utashuka utaenda second, vikipungua utaenda third. Biblia inasema kwamba kuna watu waliwekewa ufalme tangu misingi ya ulimwengu. Anasema njoni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Unaona kwamba hawa watu hata kabla hawajazaliwa walijua John atarithi ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Ufalme wa Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Ufalme wa Mungu ni kuitafuta haki na utakatifu. Warumi 14 mstari wa 17 anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Tupende haki, tuwe na amani na watu wote, tuwe na furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi vitu vimebeba vitu vingi sana. Anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, kwamba uwe na haki. Mwenye haki ataishi kwa imani. Haki yetu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo, kwamba tuwe na amani. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema furaha. Anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu watu wanajiingiza kwa nguvu, kwamba sasa inabidi na mimi niutafute ufalme wa Mungu, niutafute ufalme wa Mungu. Sitapokea rushwa, sitaiba, sitatapeli, nataka ufalme wa Mungu. Ujikane, uachane na baadhi ya vitu ili upate ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio starehe. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 21, Ngoja tuanzie mstari wa 18 mpaka 21. Anasema, lakini mkiongozwa na Roho hamupo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia tofauti kwamba hapa anasema hawatarithi ufalme wa mbinguni, hapa anasema hawatarithi ufalme wa Kristo, hapa anasema hawatarithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kuwa falme zinatofautiana, tujitahidi ili tuweze kuingia, tuingie kwenye ufalme wa Mungu, tuingie kwenye ufalme wa Kristo. Ukiingia ufalme wa mbinguni, maana yake umefeli. Bwana Yesu atusaidie. Sio kwamba nawafundisha vitu vigumu, hapana, nawafundisha ili musogee, muutafute uso wa Mungu, ili mujue ya kwamba inatulazimu. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kwamba wewe unajipamba kwa nje, unapendeza kwa nje, lakini moyoni mwako. Mtunga Zaburi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo na wewe weka maneno ya Mungu moyoni, ili usije ukatenda dhambi, ili utafute utakatifu, ili upate neema, upate kibali, na Mungu akuambie vema, mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika machache, ingia katika raha ya Bwana wako. Sio wote watakaoingia katika raha ya Bwana wao, maana mbinguni makao ni mengi. Mungu akubariki. Naitwa Yasinta Elias.